Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Mamlaka nchini Denmark zimeiambia timu ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kwamba hawapo tayari kukiuza kisiwa hicho cha Greenland, lakini wapo tayari kwa ajili ya mazungumzo, lakini pia wapo tayari juu ya uwepo wa jeshi la Marekani katika eneo hili la Greenland ili tu kuhakikisha usalama wao unakuwepo, kama ambavyo Bwana Trump amesema kwamba usalama wao ndio jambo la msingi na ndio sababu ya kutaka eneo hilo la Greenland. Ikumbukwe Bwana Donald Trump alisema kwamba ama kwa kutumia nguvu au kwa kutumia fedha analihitaji eneo hilo la Greenland, na mpango wake ni kwa ajili tu ya kuhakikisha wanajilinda na wanakuwa salama. Kulingana na vyanzo, mamlaka ya Denmark imesema kwamba imetuma mfululizo wa ujumbe wa kibinafsi kwa wawakilishi wa Trump kuonyesha nia yao ya kujadili kuimarisha usalama katika eneo la Greenland au kuongeza uwepo wa kijeshi wa Marekani katika kisiwa hicho. Kulingana na ripoti hiyo, serikali ya Denmark inataka kumshawishi Donald Trump kwamba wasiwasi wake wa usalama unaweza kupunguzwa bila matarajio yoyote ya kulichukua eneo hilo la Greenland. Ripoti hiyo inamnukuu mwanadiplomasia wa Ulaya ambaye alibainisha kuwa Denmark inachukuliwa kuwa mmoja wa washirika wa karibu wa Marekani ndani ya Umoja wa Ulaya na hakuna mtu angeweza kufikiria itakuwa nchi ya kwanza ambayo Donald Trump angeweza kupigana nayo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari katika eneo lake la Mar-a-Lago huko Florida mapema wiki hii, Donald Trump alikataa kuhakikisha kwamba hatatumia nguvu za kijeshi au kulazimishwa kiuchumi kutatua masuala ya mfereji wa Panama na Greenland. Hapo awali alidai kuwa Marekani lazima ichukue tena udhibiti wa idhaa ya Panama na kudai kwamba Greenland, eneo linalojitegemea la Denmark, lazima liwe eneo la Marekani. Naibu msemaji wa Pentagon Sabrina Singh amesema kuwa hajui kuhusu mipango yoyote ya Washington kuivua Greenland na kuwa katika sehemu ya mamlaka yake. Kadhalika, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanaiona Marekani moja kati ya mataifa ambayo wakati huu wa ujio wa Donald Trump ni kama vile unataka kuvuruga mpangilio katika nchi za kimagharibi. Wanafikiri kwamba ni wakati ambapo Bwana Trump anataka kutengeneza uhasama na mataifa ya magharibi, lakini wachambuzi wanasema kwamba huenda mataifa ya magharibi yamegundua kwamba lazima yatengeneze njia ya kwenda sambamba na Donald Trump, na wakati huu nchi ya Denmark imeona njia sahihi ni kuiruhusu Marekani kuweka majeshi yake, lakini si kukinunua au kutumia nguvu za mapigano kwa ajili ya kisiwa hicho cha Denmark. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri kila kukicha, na ni kusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.